Mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa za ulimwengu mkiletewa nami Ken wa Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe kwenye Kenado Media ikiwa hujafanya pale. Sasa leo tutakuwa tunaangazia masuala ya hivi sasa yanayoendelea pale Marekani. Hivi sasa siasa za Marekani zinaendelea kuwa na mjadala mikali kufuatia uchaguzi wa urais wa mwaka 2024. Donald Trump aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani alishinda na kurejea ikulu kama rais wa 47. Ushindi wake umeibua mazungumzo mengi hasa kwa sababu alipambana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kesi za jinai na jaribio la mauaji la 2024. Kampeni yake ililenga masuala ya kiuchumi, jambo ambalo lilivutia wapiga kura wengi waliokuwa na wasiwasi juu ya mfumuko wa bei na sera za nishati. Makamu wa rais wa zamani Kamala Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombea wa chama cha kidemokrasia baada ya Biden kujitoa kwa sababu ya afya, alijaribu kuendeleza ajenda za kijamii na haki za kidemokrasia. Hata hivyo, mkakati wa kampeni yake haukuonekana kuwashawishi wapiga kura kama ule wa Trump, hasa katika majimbo muhimu kama Pennsylvania na Michigan. Aidha, uchaguzi huu umeweka wazi mgawanyiko mkubwa kati ya wapiga kura, huku wachambuzi wakisema kuwa masuala ya kiuchumi yalikuwa ya kipaumbele kwa Wamarekani wengi. Wakati huo huo, dunia ikiwemo Afrika inafuatilia kwa karibu matukio ya uchaguzi huu kwa sababu ya athari zake za kisera kwa ulimwengu wa tatu. Usiende mbali, maana nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali ama taarifa kutoka nchi mbalimbali hasa ambazo zina athari ulimwengu mzima ikiwemo ni Marekani na zinginezo. Endelea kusubscribe kwenye Kenado Media ili upate kufahamika ama ili upate kujua mambo mengi yanayoendelea, sio hapa Kenya tu na sio hapa East Africa bali kote duniani.